Tunakuamini.
Mheshimiwa Rais, nashukuru kutokana na tunavyotoka nyuma, kutokana na tawala zilizopita nyuma huko Sabaa, maendeleo yake yalikuwa ni maendeleo mazuri tu, lakini ulipofikia uamuzi wa kuwa tuungane na mfumo wa vyama vingi, tulikuwa ndani ya matatizo makubwa sana. Matatizo hayo yameendelea, rais waliopita wote walioanza na mfumo wa vyama vingi kuanzia Mheshimiwa Salmini, tumo katika shida tu, mparano ndugu kwa ndugu, mara tugombane, mara tukutukanane. Sisi tukafikiria maisha haya yatakuwa mpaka lini, hatari kama hii, kuwa na watu kama hivi. Lakini shukurani zangu nafikiri na watu wengine wanashukuru, japo hawajapata nafasi hii ya kusema kama hapa, lakini shukurani nastahiki kushukuriwa Mwenyezi Mungu, lakini na wewe mheshimiwa ulilolifanya kwa awamu ya nane, ulilolifanya mheshimiwa, la kwanza lililokuwa lina stahiki usifiwe kwa spidi zote 100%, kuweza kufanya mambo wale watu wote waliokuwa wanazozana katika mifumo ya vyama kuwaweka kitu kimoja. Hivi sasa ni kitu kimoja, haizuru wana dukuduku za ndani, lakini hazitokezi juu, haeleweki kwamba nani anasema nini. Aidha watu wote, mtu yoyote akija atazungumza Zanzibar hivi sasa ni njema, utulivu na amani upo kutokana na juhudi ulioifanya. Hiyo ni sifa moja.
Miaka miwili